Assalamu alaikum. Waxaan u malaynayay nitajaribu kuongea Kiswahili kidogo. Nadhani itakuwa ni historia ya kwamba Jardende, Dokunoto location, Jardende sub location imefunguliwa leo rasmi Al Micraj Integrated Academy, na hivi sasa officially imefunguliwa. Once unajua ikikuwa announced na tayari wanafunzi wakivalishwa uniform na walimu wako hapa mbele yetu, hiyo inamaanisha kwamba officially shule imefunguliwa. Moja ni hiyo. Ya pili, nilikuwa nataka niongezee niseme ya kwamba mimi wakati mwingine, unajua, nilikuwa mwalimu, nilikuwa nafunza watoto wa chekechea. Hawa ndio huwa tunaitanga watoto wa chekechea, ndio nilikuwa nafunza hapa Jardende. Baadaye nikaenda administration kwa Ministry of Interior. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba mambo ya shule at least niko na experience ya kutosha, na pia kuna kuanga na challenge, inakuanga na challenge mingi sana watoto kuletwa hapa na kukuwa manage hapa ndani ya hii compound inakuanga na challenge mingi sana. Venye madam amesema kutoka Bungoma, itakuwa ni ngumu ya kwamba kama kamati ya shule, wazazi, I mean, walimu, kama haitapatikana ushirikiano kati yao itakuwa ni ngumu sana, na hasa mara mingi watoto wakileta shida, wazazi wanapenda kublame walimu wakisema kwamba hiyo shida yote imetokea walimu ndio wameleta. Kwa hivyo mimi ningesema ya kwamba wakaaji wa Jardende, watu hapa ni wengi, tuko na zaidi ya nyumba 500 hapa Jardende, na sasa ukaangalia namna hii, wale idadi ambao wamehudhuria ama wamefika ni wachache sana. Labda pengine sijui ni watu wengine bado hii maneno ya shule kufunguliwa haijawafikia ama jua ni kali, na pia unajua kuna homa siku hizi, si umeona kuna homa sana sana sana, watoto kuna homa mingi sana. Then mimi nilikuwa nataka niongezee niseme kwamba tujaribu kuongeza idadi ya watoto, tujaribu kuongeza idadi ya watoto. Unajua kama kuna walimu na hakuna wanafunzi, hiyo mahali hatuwezi tukasema ni shule. Idadi ama enrollment, sisi kama administration sahi tumepatiwa amri ya kwamba wale watoto wamemaliza mtihani wa KCPE mwaka jana ni lazima waende shule wa upili. Hiyo ni lazima, sio mambo kuombaomba, ni lazima. Na unajua once serikali wakisema ni lazima, si mnajua maana yake? Maana yake mnajua, kwa sababu tutaenda boma kwa boma, tutaenda boma kwa boma, house to house, door to door, tutoe wale watoto wamemaliza mtihani wa KCPE waende shule. Ya pili, kuna age going children, wale watoto ambao wamefikisha umri wa kwenda shule, hawa pia ni lazima waende shule. Mambo ya watoto kuchunga mbuzi, ngamia, ng'ombe, hiyo wakati wake imeisha. Hiyo wakati wake imeisha. Hiyo mjue namna hiyo ya kwamba wakati tunazunguka tukiona mtoto kwa damu huku kwa hiyo bulldoze, kwa barabarani, kwa mbuzi, huko nyumbani yote tunachukua record, tunachukua jina ya mtoto na jina ya baba yake, basi tutaita wazazi. Wasipotekeleza hiyo jukumu ya kupeleka watoto shule, sisi tutachukua hatua, na once tukichukua hatua, nadhani hamwezi mkatublame mseme kwamba kwani machifu wanafanya hivyo, wanatumia hiyo force. Hiyo ni lazima na ni amri imetoka kutoka juu, na hiyo amri ni lazima tutatekeleza. Kwa hivyo ndio tunasema ya kwamba wakati tunafanya ile operation ya kutoa watoto vijijini, si idadi wa shule ya integrated pia itaongezeka? Lazima itaongezeka.
Kama uko na mtoto hapa na wewe ni mkaji wa hapa, itakuwa ni ngumu mtoto mdogo upeleke labda pengine Garissa ama huko. Ile mahali karibu ambao utapeleka itakuwa ni hapa. Kwa hivyo hiyo ni jukumu pia sisi pia tutafanya. Then isitoshe, nilikuwa nataka pia niongezee ya kwamba niseme ya kwamba discipline. Si mnajuanga watoto once, unajua kama wakipelekwa shule ama madarasa wanakuanga na discipline. Mtoto yule mwenye ako, yule ako nyumbani na yule ako darasani ama ako shuleni wanakuanga na tofauti kubwa sana. Hata kama tunasemanga kwamba discipline inaanzanga nyumbani kwa boma, kwa mama na baba, hapa pia ukuja lazima kila constitution ama kila, I mean, idara inakuanga na sheria, na hiyo sheria lazima walimu wameweka. Hiyo sheria walimu lazima wameweka. Kwa hivyo mimi ningesema ya kwamba watoto waletwe kwa wingi, wazazi. Nilikuwa nadhani leo hii compound kama itajaa mpaka kwa hiyo gate. Umeona hiyo gate? Watu watafunga hiyo yote, hii compound yote itajaa. Sasa hiyo wenye wamehudhuria ni watu wengine wachache sana, sijui labda kuna shida mahali fulani. Kwa hivyo mimi ningesema ya kwamba mimi sitasema tafadhali, mimi nasema lazima. Unasikia? Ni lazima watoto waletwe shule. Na hiyo narudia mara ya pili. Kwa sababu tukaanza kufanya msako tuanzie upande hii mpaka mwisho wa hii bula ama hii Jardende, sisi tutatoa watoto zaidi ya karibu 200, 300, mpaka hata itakosekana marumu ya kufundisha watoto. Itabidi mwalimu Sheikh aanze kujenga marooms kadhaa. Kwa hivyo hiyo kazi tutafanya. Na sisi unajua once tukaamua maneno hakuna kazi itatushinda. Tunafanya kazi usiku na mchana. Sisi hatulali. Wakati wao wanalala sisi tunafanya kazi. Pia tutatembelea mashule. Tutaenda hiyo shule, I mean, Waikoi Primary. Tujue kwamba ni watoto wangapi wamemaliza shule, ni wangapi wameenda secondary na wameenda shule gani. Hiyo pia tutafuatilia. Jardende Secondary pia tutatembelea. Tutaenda Dukunotu pia. Kwa hivyo karibu mwezi moja tutaanza kuzunguka. Hii mwezi saa hii January saa hii tuko leo tarehe 15. Hii wakati saa hii imebaki yote sisi tutaanza kuzunguka. Tutaanza kuzunguka tujue kwamba ni watoto ngapi wameenda shule. Kwa hivyo hiyo kazi tutafanya kwa pamoja. Kwa hivyo mimi nasema wazazi wenye wamehudhuria na kina mama, si mnajua sana sana wazazi wanakuanga shida sana. Kwa sababu labda pengine mzee ako na boma hapa na ako na boma nyingine huku Tiltila ama Endeka huku. Mzazi akitoka hapa anaenda karibu miezi 5 4 anapotelea msituni haonekani. Kina mama ni huwa wanawachwa hapa na watoto. Ndio sana sana mimi naangalia na upande wa kina mama nikisema ya kwamba kina mama tafadhalini sana, hii ni fursa. Na unajua once bahati ikikupita ishakupita. Ndio tunasemanga ya kwamba wazee kazi yao ni kulipa karo. Wazee kazi yao ni kulipa karo. Akina mama kazi yao ni kuhakikisha kwamba kila asubuhi mtoto ameenda shule. Kwa hivyo mimi sitakuwa na maneno mengi sana. Ile madhumuni ama ile lengo kubwa ni shule ya Al Micraj Integrated imefunguliwa rasmi, na hivi tayari naona wanafunzi wako na uniform hapa mbele yetu. Labda pengine one week coming kutakuwa na enrollment mingi sana. Kwa hivyo mimi maneno yangu itakuwa ni hayo, nitafupisha hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.